Unaweza ukajiuliza ni kivipi ambapo gome la mwembe linatibu vidonda kooni, lakini ndio hivyo bwana mtazamaji, huna budi ya kuendelea kufuatilia vipindi vya Mtaalamu Mandai ili uweze kufahamu haya yote. Mimi naitwa Bakari Sio, niko hapa hivi sasa kukupa taarifa hii kwa kina zaidi. Anasema mtu mwenye mafua anaweza kuwa na vidonda kooni pia. Mgonjwa husikia maumivu kooni au wakati mwingine koo kukereketa. Mara nyingi hali hiyo inaambatana na kukwaruza sauti. Surua na matatizo kwenye mifereji ya pua vinaweza pia kusababisha vidonda kooni, kama vilivyo matatizo mengine ya kiafya yanatibiwa kwa njia asili. Vidonda kooni navyo vinatibiwa kwa gome la mwembe. Cha kufanya ni hivi: ponda ponda nusu kilo ya gome la mwembe, chemsha kwenye chombo cha kuchemshia chenye lita 1 au nusu ya maji yakiwa vuguvugu. Sukutua mdomo asubuhi, mchana na jioni. Unaposukutua kiasi kidogo cha maji hayo, meza. Dozi hii ni siku ama ni ya siku 3 hadi 5. Zingatia matumizi sahihi ya dawa ili kupata uponyaji kwa wakati. Au tengeneza juisi nzito ya ukwaju, kunywa kidogo kidogo, nusu ya glasi asubuhi. Fanya hivyo mchana na jioni pia, muda wa siku 3 hadi 4. Kama una tatizo lolote la kiafya, karibu kwenye kituo chetu cha kutolea huduma za afya Ukonga Mongo la Ndege, Dar es Salaam. Na mjali mgonjwa yote, tunatumia tiba lishe na virutubisho asili kuondoa changamoto mbalimbali za kiafya zinazomsumbua binadamu. Acha kuteseka kwa maradhi yaliyoshindikana, au tupigie simu 0745900600 iwapo unataka ufafanuzi wa jambo, namna kufika katika kituo chetu. Pia unaweza kutuandikia ama kuandika barua pepe drmandaitz@gmail.com, au tembelea TV ya Dr. Mandai TV online inapatikana YouTube. Utajifunza mambo mengi yanayohusu afya yako. Mimi naitwa Bakari Suone, hizi ni tiba lishe huandaliwa na mtaalamu Mandai. Asante, endelea kuwa nasi.